إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni nyinyi kama vile ambavyo naihusia mwenyewe nafsi yangu kwanza kabisa katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allahu jalla wa ala. Ayuha al-ahibba, ma zilna natahaddathu an jannati rabbina allati a'addaha lilmuttaqin. Bado hatujawacha kuwa tuzungumza kuhusiana na pepo ya Mola wetu ambayo ameiandaa kwa ajili ya wenye kumcha yeye. Akasema Allahu jalla wa ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika kwa ajili ya wenye kumcha Allah kuna kufanikiwa. Hadaiqa, yako mabustani, wa a'naba, na mizabibu, wa kawaiba, na wako wanawake atraba, walio hirimu moja, wa kasan dihaqa, na kuna vinywaji vilivyojaa vizuri kabisa, na mengi mengineyo ambayo Allahu jalla wa ala ameandaa, yako baadhi yake aliyotutajia katika kitabu chake ili kuamsha hisia zetu na kuamsha hima zetu, ili tumche, tufanye yaliyo mazuri, tuyatafute hayo aliyoyaandaa Allahu jalla wa ala.
Na yako mengine ambayo hakuyataja aslan katika Qur'anul Karim, bali akatwambia tu haijui nafsi kimeandaliwa nini kwa ajili yao katika mambo yenye kuburudisha nyoyo, yenye kuburudisha macho. Ndugu zangu Waislamu, inna Allah subhanahu wa ta'ala dhakara fi kitabihi ashribata ahli aljanna, hakika Allah ametaja kwenye kitabu chake manywaji ya watu wa peponi, akataja kwa mito na akataja kwa chemchemi na akataja aina kwa aina vinywaji na vyombo vyake na kila kitu. Walakin takhtalifu tamaman amma fi dunya wa amma ya'rifuhu an-nas, lakini vinywaji hivyo alivyovitaja Allah kwa ajili ya watu wema watakaoingia katika pepo yake ni tofauti kabisa tamaman kwa ukamilifu na vile vinywaji ambavyo watu wanavinywa katika dunia. Wa in kanat tashtariku fil ism, hata kama vyashirikiana hivyo vinywaji katika jina. Akitaja mto, duniani iko mito na tofauti kabisa baina ya mito hiyo na mito hii iliyokuwepo duniani. Akitaja Allahu asal mathalan, ni tofauti kabisa baina ya asali hiyo na asali iliyopo katika dunia. Hakadha kama atataja chochote kile katika mambo yaliyoko peponi. Wakadhalika dhakara jallat azamatuhu maakila ahli janna, na hivyo hivyo Allahu jalla wa ala ametaja malaji mazuri mazuri ya watu wa peponi namna kwa namna, kuanzia kama alivyotaja kuna nyama za ndege, wa lahmi tairin mimma yashtahun, nyama za ndege watakula watu kwa namna watakavyotamani wao wenyewe, na wengineyo mengi katika malaji ambayo Allahu jalla wa ala ameyataja katika pepo. Walakin takhtalifu tamaman amma fi dunya, lakini malaji hayo yanapishana kwa ukamilifu kabisa na malaji ambayo yapo katika dunia. Wa amma yaarifuhu nnas, na vile yale malaji ambayo watu wanayajua fil haqiqati wal kayfiyya, ni tofauti kabisa katika uhakika wa vyakula vyenyewe vilivyo na namna yake namna ilivyo. Wa dhakara subhanahu wa ta'ala ma fil jannati min ash-shababi wal quwwa, na akataja Allahu jalla wa ala katika mambo yaliyokuwepo katika pepo katika ujana na nguvu watakazokuwa nazo watu, ujana watakaobaki nao na nguvu watakazokuwa nazo. Wanafa ma ya'ridu lidhalika fi dunya min alharami walmarad, na akakanusha Allahu jalla wa ala mambo ambayo yanauingilia ujana katika uhai wa dunia na kuharibu katika mambo ya uzee na mambo ya maradhi. Kimtu akiingia peponi daima dawama atakuwa ni kijana na nguvu zake daima zitakuwa hivyo. Ule ujana umekuwa maintain kule katika pepo ya Allah jalla wa ala. Hakuna tena kitu kiitwacho uzee wala hakuna tena kitu kiitwacho maradhi kikafisidi ujana wa mtu. Ameyakanusha hayo Allah, hayatakuwepo. Wa dhakara ma fil jannati min alfarahi wassurur, na akataja Allahu jalla wa ala katika mambo yaliyokuwepo peponi, katika mambo ya furaha ya kudumu daima dawama. Wanafa anhu ma ya'ridu lilfarahi fi dunya, na akakanusha Allahu jalla wa ala mambo ambayo yanaingilia furaha katika dunia na kuiharibu. Min alhumumi walhazan, katika mambo ya sononeko na mambo ya huzuni. Duniani hapa huenda mtu akawa na furaha kubwa mno, lakini mara moja linamjia jambo la kuvunja furaha. Mara huletewa taarifa, mwanao au mkeo Au jamaa yako ghafla amefariki dunia, na hapo binadamu hata kama alikuwa na furaha gani inakatika hapo hapo, na mengineyo katika mambo ya kuvunja furaha ya mtu. Hayo peponi Allahu Jalla wa Ala ameyakanusha, hayapo. Furaha yake ni ya kudumu daima dawama, hakuna hata sekundi moja ambayo mtu ataingiwa na huzuni, atakatikiwa na furaha yake. Daima atakuwa ni mtu mwenye kuwepo katika furaha tu. Wanafa anil jannati almaut, amekanusha Allah kuhusiana na pepo, jambo la kifo halipo. Alladhi yakunu fi dunya, kifo ambacho duniani kinakuwa. Fayati ala ahliha, kifo kinawajia watu wa dunia. Fayafununa, watu wanamalizika. Wayamutuna, na wanakufa. Wayazulu atharuhum fi dunya, na inaondoka kabisa athari yao katika dunia. Peponi mambo hayo hakuna. Jambo la mtu kufa halipo tena peponi, hilo Allah amelikanusha, Allahu jalla wa ala. Wal jannatu laisa fiha maradun, peponi hamna ndani yake kuumwa, hakuna maradhi. Walaisa fiha ahammun, peponi hamna ndani yake sononeko la nyoyo. Walaisa fiha huznun, hakuna katika pepo ya Allah kitu kiitacho huzuni, kitu kuhuzunika hata muda mdogo hakipo hicho katika pepo ya Allahu jalla wa ala. Walaisa fiha mautun, hakuna katika pepo ya Allah kifo. Walaisa fil jannati mushaha wala mushahana, hakuna katika pepo mizozano wala hakuna ugomvi. Kitu kugombana hichi hakipo, hawagombanii watu jambo lolote lile, hakuna sababu ya wao kugombana, hakuna kitu mizozano, mijadala, malumbano, wala hakuna katika pepo mambo ya ugomvi, watu kugombana baina ahliha, baina watu peponi. Bal yanzi'u Allahu ma fi sudurihim, bali Allah jalla wa ala atayaondoa yaliyomo katika vifua vyao, min ghillin, kuanzia mambo ya mafundo, chuki atafuta kabisa katika nyoyo za watu wa peponi. Hakutokuwa na kitu cha watu kuchukiana. Fayakununa ikhwanan, watu wa peponi watakuwa wote ni ndugu. Ala sururin mutakabilina, wawe wako juu ya viti vya enzi, matandiko ya aina yake, wakiwa wamekabiliana baadhi yao kwa wengine. Yanasu ba'dhum biba'dhin, wanaliwazika baadhi yao kwa kuliwaona wenzao na kuzungumza na wenzao, wakutane na wake zao ikiwa wote ni watu wa peponi, na watoto wao wakiwa wote ni watu wa peponi, na jirani zao wakiwa wote watu wa peponi, wakae huma mutakabilina, hali ya kuwa ni wenye kuelekeana kwenye matandiko ya aina yake, waona kila kona, wageuka utakavyo. Ndugu zangu Waislamu, wayataalafuna, waya watu wapo wanaishi katika namna ya kufahamiana vizuri na kuungana kwa nyoyo zao, hakuna tena kitu ugomvi. Laisa fiha ghillun, hakuna mafundo ya moyo kuchukiana, kupigana madongo, kupigana maneno ya mafumbo na vitu vinginevyo. Walaisa fiha iqdun, hakuna katika pepo kitu kinachoitwa chuki, watu kuchukiana hamna. Walaisa fiha asadun, hakuna katika pepo kitu kukusudiana kwamba yule kapata kitu fulani, mie sijakipata, bora mie nikose na yeye asikipate. Vitu hivyo hamna, vinafutwa kabisa katika nyoyo za watu. Walaisa fiha baghyun wala udwan, hakuna katika pepo ya Allah dhulma, watu kudhulumiana, wala udwan, wala hakuna kitu uadui katika pepo ya Allah. Unadhani ni maisha mazuri yaliyoje hayo, na ni pahala pazuri palioje hapo pa mtu kwenda kuishi. Ingelikuwa haya yanapatikana katika dunia hii, kuna sehemu haya yapo, basi watu wangeligharamika na wangelistorowai kufika pahala hapo, wangeriski maisha yao. Tazama vitu vidogo vidogo katika dunia hii. Wanaambiwa tu watu kwamba Ulaya pana kadha kadha, pana maisha mazuri. Tizama watu wanaforiski maisha yao, hata kujichochomeka mtu kwenye makontena katika meli, alimuradi afike hapo.
Haizuru, hajali kama meli itapigwa na mawimbi yatambana, atakufia mbalini na kugharamika kwa gharama zozote, alimuradi afike hapo. Hendi kutulia, hapana. Hapo anakwenda kuhangaika, atakwenda kufanya kazi, atakwenda kupata tabu, lakini peponi Allahu Jalla wa Ala anawaambia waja wake, huko peponi nyinyi mtakuwa nacho kitu kitakachotamaniwa na nafsi zenu na mtapewa mtakachokitaka. Huko hakuna huzuni, hakuna kifo, hakuna kusononeka, hakuna kuzeeka, hakuna tena mambo mabaya mabaya. Watu watakaa wakiwa hawana chuki, hawana hasadi, hawana chochote, uadui wala dhulma. Yaqulu Allahu jalla sha'nu, anasema Allahu jalla sha'nu, wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin. Allahu jalla wa ala, hii ni ahadi yake, anasema tutayaondoa sisi ma fi sudurihim, yale yaliyokuwemo katika vifua vyao, min ghillin, katika mambo ya chuki, katika mambo ya mafundo, katika mambo ya hasadi. Haya yote tutasimamia sisi, tutayaondoa, tuyatoe katika vifua vyao. Ikhwanan, wabaki katika pepo ya Allah hali ya kuwa wao ni ndugu, ala sururin, wawe wapo juu ya matandiko, juu ya viti vya enzi, mutakabilina, wakae katika hali ya kuelekeana. Hiyo ni aya na ni ahadi ya Allah katika suratul Hijri, katika aya nambari 47. Wa amma wama akhfahu Allah jalla wa ala mimma yakunu fil janna, na amma mambo ambayo Allah ameyaficha hakuyataja katika mambo ambayo yatapatikana yatakuwemo katika pepo yake, fa innahu a'zam wa a'zam, hayo ni makubwa mno na ni makubwa mno kuliko yale ambayo Allahu ameyataja. Yale ambayo hakuyasifia kwetu, hakuyaelezea, basi yako mambo ambayo hata yangelisifiwa kwa wanadamu wasingeliweza kuyaelewa kwa sababu hayana mfano wake katika dunia. Nas'alu Allah at-tawfiqa والثبات ونسأل الله الجنة. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الأحبة، وفيها ما تشتهيه الأنفس، na katika pepo ya Allahu Jalla wa Ala yako mambo ambayo watapewa waja wa Allah, yale mambo ambayo nafsi zao yanatamani. Sio kama katika hali ya dunia waweza ukatamani kitu na usikipate, ama huna uwezo nacho, au kiko mbali, au hakipatikani. Lakini peponi haiko hivyo. Fiha, ndani ya pepo hiyo, ma tashtahihi al-anfus, watapewa watu kile ambacho nafsi zitatamani, ndicho kitu watakachopewa. Yaqulu Allahu jalla wa ala, anasema Allah jalla wa ala kwenye maneno yake Al-Qur'an al-Karim, yutafu alayhim bisihafin min dhahabin wa akwab, watazungushiwa watu katika pepo wakiwa wamekaa. Yutafu alaihim bisihafin min dhahabin, watazungushiwa sahani za dhahabu, wa akwab, na majagi yaliyojaa vinywaji ndani yake. Wa fiha, na ndani ya pepo hiyo, ma tashtahihi al-anfus, yako mambo ambayo yatatamaniwa na nafsi zao, watakachotamani ndicho kitu watakachopewa. Hakuna kuambiwa kimekwisha, hakipatikani, sizani yake bado, mti huo haujazaa au hichi hakipo, hamna. Kile watakachokitamani ndicho kitu ambacho watakachopewa. Wataladhul a'yun, na ndani ya pepo hiyo kuna mambo ambayo macho yatapata ladha, yataburudika, ndivyo vitu watakavyopewa. Wa antum fiha khalidun, na nyinyi humo, maneno ya Allah, na nyinyi humo khaliduna, mtakuwa ni watu wenye kukaa milele. Hakuna Neema kubwa kuliko mtu kukipata akitakacho na kukitamani akitakacho. Na haya ndiyo mambo tunaendea mbio hapa katika dunia, ili mtu aweze kula atakavyo, aweze kuvaa atakavyo, alale pazuri atakapo. Haya yanatupeleka mbio katika dunia na hatufikii kupata kila kitu tutakacho. Sasa kuna pahala Allah kapaandaa, wewe fanya amali njema, yawache maovu, ukifanikiwa utakwenda kulipwa kile ambacho utakitaka, kitakiwa na nafsi yako. Fa fi sahihi al-Bukhari min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu wa arda, katika sahihi ya Imam Bukhari yamekuja maneno ya Mtume yaliyosimuliwa na sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu wa arda, annahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama kana yawman yuhaddithu. Abu Huraira anasema hakika Mtume siku moja alikuwa akihadithia, akisimulia habari za peponi. Wa indahu rajulun min ahli albadia, akiwa Mtume anasimulia habari njema, habari nzuri, good news, mambo yapendezayo mazuri mazuri ya peponi. Mbele yake Mtume kulikuwa kuna mtu mmoja min albadia, kutoka katika majangwa huko viungani. Anasikia maneno hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anasema anna rajulan, Mtume anasema hakika anna rajulan min ahli aljanna, Mtume anasema mtu katika watu wa peponi, istadhana rabbah fi zar'i, mtu katika watu wa peponi atamuomba ruksa Mola wake apate jambo la kulima, anatamani kulima katika pepo ya Allah. Kwa hiyo amuombe Allah fi zar'i, katika jambo la kulima. Faqala Allahu jalla wa ala, atasema amwambie mja wake, awalasta fima shita, je, mja wangu wataka kulima? Kwani wewe huko katika position ya kupata kile ambacho ukitakacho? Wewe hapa sio pata ukitakacho, kila ukitakacho wewe, matunda, kila kitu unavyotaka wewe. Awalasta fima shita, wataka ukapata nafasi ulime, kwani hauko wewe, hupo kwenye nafasi ya kukipata ukitakacho? Qala bala, atajibu mja huyu aseme kumwambia Allah, ndio Mola wangu, hapa napata kila kitu nikitakacho, nikitamani tu naletewa, na nikitaka mwenyewe nachukua. Walakini uhibbu an azraa, lakini mimi Mola wangu napenda nilime. Atapewa mja huyo ruksa na Allahu jalla wa ala, akapandisha kitu katika ardhi ya peponi. Fa asraa wa badara, huyu bwana atafanya haraka, atakwenda kupandisha mbegu yake katika ardhi ya peponi. Fatabadara tarfa nabatu, baada tu ya kupanda mti wake tahamaki, ule mpepeso wake wa jicho umekuwa umekawia, mara mbegu aliyoipanda hiyo imepasua kabla hajapepesa jicho, mara mti huo umekuwa kabla hajapepesa jicho, mara majani hayo, mara matunda hayo tayari kuvunwa kabla hata mpepeso wa jicho haujafika. Hii ndiyo neema aizungumzayo Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mambo mazuri yatakayopatikana katika pepo. Hata ile nafasi ya mtu kwenda kulima atapewa, na atashangaa namna ya mti wake utakavyokuwa na ukastawi katika kigogo chake, na hapo hapo ukatoa matunda kabla ya jicho lake kupepesa. Na Allahu jalla wa ala anasema, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, nafsi haijui mambo ambayo yamefichwa kwao, hawakutajiwa, hawakuelezewa katika mambo yenye kuburudisha macho yao. Hayo ni makubwa, ni makubwa mno. Kwa hiyo Allahu jalla wa ala anatutajia haya yaliyo mazuri, na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam wanatutajia haya yaliyo mazuri, ili tutoe ile jitihada yetu katika kuyatafuta hayo na kutafuta radhi za Allah, tumridhishe Mola wetu aridhie, tuyafanye yaliyo mazuri, tuyawache yaliyo mabaya, kila aliloliharamisha tuliwache, ili Mola wetu akatupatie nafasi hiyo iliyo nzuri aliyoiandaa yeye kubwa zaidi Kuliko haya mambo ya kuneemeshwa watu, basi ikafika pahala Mola wao akawaulize yaumul qiyama, ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi, hal raditum, je, mmeridhia haya niliyokupeni, haya niliyokuandalieni, maziwa kwa mito, asali kwa mito, maji kwa mito, mbali mbali chemchem, vyakula havitajwi namna vilivyo, vinywaji usiseme, mahuru la ain wanawake usiseme. Wako wengine Mtume kasema mpaka ukiangalia ile miguu yao hao wanawake watakuwa nao peponi, ile miguu yao waona mpaka ile mukhu ya idham namna ilivyo na namna ilivyo nzuri. Allah amewaandaa hao kwa ajili ya watu wa peponi. Ifike pahala Allah waulize, hal raditum, mmeridhia haya niliyokupeni, mko radhi? Watasema watu wa peponi, wa kaifa la narda, na vipi usituri, na vipi sisi tusiridhie? Waqad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik, na umetupa sisi mambo ambayo hujampa yoyote katika waja wako. Kisha Allahu jalla wa ala waambie, ana u'tikum akbar min dhalika, ikiwa maona mmepewa jambo ambalo hajawahi kupewa yoyote katika waja, mmeridhika, basi mimi nakwambieni u'tikum akbar min dhalika, mtakupeni kubwa zaidi kuliko hilo. Lipi hilo lililo kubwa zaidi? Insha Allah tukipata fursa nyingine ya kusimama katika mimbari hii. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma arhamna innaka bina rahim ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.